Jibu wako wazee, mashallah, Allah atupe wazee hawa wengi wenye akili, wenye busara, wenye kuelewa. Bwana mmoja bwana alituma washenga kwenda kuposa. Sehemu aloposa binti ni Mwarabu. Yeye si Mwarabu, lakini ana busubusu. Kisema busubusu muelewa, ana busubusu la Kipemba. Ni Mpemba. Yule bwana akawaambia wale washenga, mwambieni ukweli mzee kwamba mimi sio Mwarabu. Kweli kwetu ni huko, tuna nasabu ya huko, lakini mie sio mweupe. Kama nakubaliwa nikubaliwe tu, nakataliwa nikataliwe. Sababu haya mambo yapo. Japo watu wakiambiwa ukweli wanuna, sababu watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Haya mambo ya ubaguzi yapo. Naweza ukaishi na watu ni masalafi, ingia kwenye mlango huu. Si salafi siku zote, jazakallahu khaira, mko mkumbatiana, ingia kwenye mlango huu ukampose mwanae. Alafu utaona atavoweweseka kama kalishwa pilipili kichaa. Pagumu hapa. Hapa pagumu sana kwenye ubaguzi, pagumu sana hapa. Sasa yule bwana washenga wakasema wazi bwana, kumbe yule mzee bwana hana dhana hiyo. Kwa nini mmeniambia hivi? Hebu mleteni nimuone. Bwana akaambiwa wahitajika bwana. Kapanda gari yule bwana akaenda. Mzee akamwambia nakuoza hapa hapa. Sikaja mzee tu kumuona. Ambia sasa mimi nakuoza hapa hapa, alafu nakupa miezi mitatu uje chukua mke. Yaani huyu mkeo kuanzia leo nimekuoza. Watu wale walikuwa watakaone mzee kwamba ataona kweli mweusi simtaki. Mzee pale pale on the spot, jamaa akaja tu kwa mengine anarudi tayari kashaoa. Kuambua tu huyu mke ataandaliwa, kuna maandalizi ya mke, alafu utakuja kuchukua mke wako siku fulani. Wako wazee wa namna hii. Madamu watu wenyewe wamekubaliana, wewe kuhusu nini? Weusi wewe kuhusu nini? Kwani weusi ndo unoliwa? Kama mwenyewe huyo mweupe kamkubali mweusi, wewe kuhusu nini mzee? Oh, tutachafua damu wako na maana damu itachafuka. Tuna kazi si moja, kuna mada moja nimeitoa, imeumiza watu wengine. Wala sisi hatuchukii wanaumia. Kama mtu unaona mada kuna mukhalafa sharia, toa nasaha au raddi. Sisi tuko wazi. Hapa Abu Khawla umekosea dinan. Sema, usianze kulalama. So kuna mada moja nilitoa, kuna mtu mmoja aliipenda sana. Akanitafuta. Ni ukhti, kanitafuta, anambia imetumwa hii audio yako, lakini nakushuhudilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nimeachishwa mume kwa sababu mama anasema hataki azae Wanyamwezi. Kwa nimepata na mume, nimepata watoto wawili. Kwa mume kaambua ima kubali uendelee au ukose radhi. Wallahi yule ukhti anambia unaosema kalima, yani mimi nahuzunika mpaka mume wangu nimefanya kumpa 600,000 kaanze maisha. Nampenda lakini kaachishwa tu. Kwamba basi kunzalia Wanyamwezi mtoto vyeusi vyeusi basi. Mwangalia watu wako namna hii. Sasa wewe kama humo, wewe humo katika haya, wewe omba Allah awaongoze watu. Lakini kuna watu wamepata madhila kwa huu ubaguzi. Wana madhila na ni mambo si sawa. Da'uha fa innaha muntina. Sasa mambo haya ubaguzi na nini kadha hayana maana yote. Watu yanawadhuru mambo.